Asante sana Mwege William kwa taarifa hiyo. Viongozi wa kisiasa, wanaharakati na wakaazi wa kaunti ya Nakuru wameelezea wasiwasi wao na kutoa wito wa kutaka kifo cha Richard kichunguzwe kwa kina na wahalifu wakabiliane na ghadhabu ya sheria. Walizungumza wakati wa ibada ya misa ya mwanaharakati aliyeuliwa Richard Otieno almaarufu Molo President katika kanisa la St Peter's Catholic huko Elburgon, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Viongozi wa kisiasa, wanaharakati na wakazi wa eneo la Molo, kaunti ya Nakuru wameelezea wasiwasi wao na kutoa wito wa kutaka kifo cha Richard kichunguzwe kwa kina na wahalifu waandamwe na mkono wa sheria.
We are asking the government to start a probe. Tujue hawa watu ni akina nani, na wacha kukamata mbwa, kamata mwenye mbwa.
We hope wale watu wameshikwa ndio hao, na tuna hope ya kwamba kuna ushahidi wa kutosha tumalize hiyo kazi mara moja.
Viongozi hao wakiwemo wawakilishi wadi, aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru na wawaniaji wa kisiasa walikashifu vikali kitendo hicho cha kikatili, wakisema kwamba ukosefu wa uvumilivu wa kisiasa miongoni mwa wanasiasa unapaswa kushughulikiwa, huku wakibaini kuwa vyombo vya uchunguzi vina wajibu wa kuchunguza suala hilo.
So hii serikali ambayo tuliamka mapema kuipigia kura, tunamwambia this government has lost legitimacy because it is not protecting the lives of Kenyans.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kupitia njia ya simu alihutubia waombolezaji na kutuma moja kwa moja risala zake za rambirambi kwa familia, huku pia akilaani vikali mauaji ya kinyama ya Richard na kutaka haki kutendeka.
Na niseme tunakashifu kwa njia kubwa sana mauaji ya huyu kijana wetu, na hata kama tuliona watu wameshikwa, tunataka ifuatiliwe.
Watetezi wa haki za kibinadamu waliojitokeza kwa wingi walieleza azma yao isiyoyumba katika kutafuta haki kwa mmoja wao, wakisema hawatarudi nyuma na watapambana hadi mwisho hadi haki itendeke.
I only have one word to this government. You better give us security. If you don't give us security, we will secure ourselves.
Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kupitia mwakilishi wake alitoa rambirambi zake na kutoa wito wake kutaka mauaji ya Richard yachunguzwe, huku akituma mchango wake wa shilingi 500,000 kwa familia.
Pia alinituma nimwakilishe kwa njia ambayo unajua Reverend anasema stamp 500,000.
Richard Otieno aliuawa kikatili tarehe 18 Januari mwaka 2025 eneo la Elburgon, mita 200 tu kutoka kituo cha polisi cha Elburgon. Chichi Josephine, TV47.